Kuna vurugu zilishuhudiwa kule Trans Nzoia ambako sasa wahudumu wa bodaboda kwenye kaunti hiyo wamejitokeza kukashifu vurugu iliyoshuhudiwa Jumamosi baada ya mkutano wa empowerment katika eneo la Kitale, wakisema baadhi ya waliohusika katika purukushani hiyo walikuwa ni vibaraka wa wanasiasa ambao hawataki maendeleo katika eneo hilo. Wakizungumza katika hafla ya Waziri Wycliffe Oparanya na Seneta Allan Sang Jumamosi iliyopita, viongozi wa bodaboda katika kaunti hiyo sasa wanasema juhudi za kuwainua zimeshika kasi na hawatakubali wanasiasa kuingilia na kuharibu juhudi zao. Wamepewa zaidi ya shilingi milioni 9 kugawanya kwenye steji zote 900 za kaunti hiyo.
Na hapa tena tunasema ni two term. Tunasimama na mabodaboda hiyo upendo. Hata sasa mtu mwenye huko mashinani chini, mwenye anavuka manguruwe anapata hii pesa.
Kwa mara ya kwanza katika uongozi wa bodaboda tunaona vitu vikifanywa wazi. Bodaboda power! Bodaboda power!
Kulingana na stages ambazo tuko nazo zinafika stages ambayo ni 900, kiasi kwamba fedha ambazo tulipata siku hiyo kwa uwanja, Mungu ametujalia kwamba kila stage inatunukiwa shilingi 10,000.